Hawa ndugu zetu wa upinzani nimekuelezea kwamba kwanza tuanze na kukubaliana Kenya mpya ambayo tunaiona, ambayo watu wanataka kuiona, tuweke blueprint pale, wale ambao watakubaliana na sisi kwamba this thing is not about ukubwa, sio about positions, sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions, mna allocate striker ni nani, defender ni nani, goalkeeper ni nani, lakini baada ya kukubaliana kwamba kuna maadili fulani ambayo tunataka kuanza kutekeleza tunapotoa Ruto.
Aha. Baadaye kwa kutoa Ruto, kuna statement Mheshimiwa Osoro alisema juzi.
Naam.
Kwanza rafiki yako, by the way, mlikosania, mliachania wapi? Because there's a photo I saw some time back. Wewe na Kibagendi na Osoro mmepigwa mahali.
Yeah, tulianza, unajua tulianza kama vijana wa baba. Eh? Wao kina Osoro wakaondoka wakatafuta njia mbadala na mimi nikasalia kwa kijana wa baba. Tulianza tukiwa mimi, Osoro, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Moha, 2017 tukiwa vijana wadogo tunajaribu siasa kwanza. Alisema nini?
Alisema kwamba ni ngumu sana kumtoa Mheshimiwa Ruto madarakani.
Hatujasema itakuwa rahisi. Nani amesema itakuwa rahisi? Na ndio maana tunafanya haya mazungumzo, Nyakundi. Hakuna mwanaume anaamkanga kufanya kazi rahisi. Hizo ngumu ndio tunataka. Tunataka tumwambie kwamba wananchi ndio wenye kupeana mamlaka. Kama wananchi wamekukataa, haijalishi wewe ni nani, utatoka tu. Unajua hawa jamaa huwa wanajaribu kutumia ati kwa sababu ana nguvu ya jeshi la polisi, ana pesa, ana system.
System.
Mimi nakwambia tumeona wengi wakianguka na hiyo system. Unajua wako pahali sisi tulikuwa mwaka wa 2022. Kama unakumbuka, hata sisi tulikuwa tunajipiga kifua tukisema oh, system iko, pesa iko, hatuwezi wachia mwizi. Mnakumbuka hayo mambo yote yakisemwa? Si hiyo mwizi ya kuconcentrate usai, si aliingia? So ile ile kisu tu ambaye alitunyoa nayo ndio sisi tunakuja nayo tu 2027. Na nakuhakikishia kwamba baada ya Wakenya kupiga kura, hakuna mtu atajaribu kukatalia pale ama kuleta ufisadi. Na ndio maana Nyakundi, hii discussion ambayo tumekuwa nayo asubuhi nzima ni muhimu sana, kwa sababu tunataka hiyo kura ikuwe overwhelming. Unajua ni rahisi kuiba kura ambaye tofauti ni kidogo. Kama kwa mfano vile ambavyo William alijiingiza hapo na kura 200,000, hatuwezi kubali margin ikuwe kidogo hivyo. Tunataka margin ya kura milioni 5. Yaani tukiwa na milioni 10, yeye ako na 5. By saa 8 tunakutana na yeye Talanta anatupatia panga. Twende tuongoze nchi. Mimi I personally believe that Ruto is an existential threat to the country. He is the worst possible thing. Yaani tuamke 2027, tukute ati amerudi ati kwa sababu Sifuna alipata kura yake milioni 2, Matiang'i milioni 2, Kalonzo milioni 2, alafu amepita na Ruto amepita katikati na milioni 4. Itatuuma sana na tutakuwa tumewakosea Wakenya. Kwa hivyo ile jukumu ambayo iko, na unajua kuna watu wanaongea sana. Watu wanaongea sana wanasema oh, msijiunge. Tunasema kuna tofauti ya kufanya kazi na kujiunga nao. Sijui kama mnanielewa. You can cooperate so that you are able to produce a good team yenye itashinda uchaguzi. And that conversation is not supposed to be an easy conversation. Unaona? Mimi mahali natoka, ulisema Wakisii na Waluhya tunafanana sana. Wanaume mkikaa hivi chini, eh? Nikuambie Nyakundi, pahali ulinikosea ni hapa. Useme Sifuna na wewe siku ile uliniangalia vibaya. Mnaongea kama wanaume na hiyo story mnamaliza, kwa sababu there is a bigger calling, my brother, hapa mbele yenye haitaki. Unajua hii sentiment, kuna vitu zingine, vitu ndogo ndogo ati umekasirika kwa sababu mapua yangu upendi. Hiyo vitu hatutafanya. I have personally sat with Fred Matiang'i. I have sat with him na nikamuexplainia, nikamwambia nchi ambayo mimi nasikia wananchi wakisema wanataka ni hii na hii na hii na hii na hii. Sisi wote tunawezaje tuketi pamoja tuulizane ni nani ambaye anaweza kuleta haya mabadiliko ambaye tunazungumza. Na namba 2, siasa vile nimekuambia ni ushawishi. Siasa ni ushawishi. Huwezi kulazimisha Matiang'i ya kuunge mkono. Si lazima ukae na yeye chini. Hauwezi kumlazimisha. Na yeye pia anajua lazima atuingize box, atuambie he, hapa na hapa mimi nakubaliana na nyinyi hivi, mimi ningefanya hivi tofauti. Tunapata mwafaka katikati. Lakini kitu ambacho hatuwezi kufanya ni kukataa kuzungumza kama viongozi wote ambao tunaamini ya kwamba William Ruto lazima aende nyumbani.
Ndio hiyo nauliza kwamba uko na conditions zingine za kufanya kazi na either William
Hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto.
Maadili yangu na yake haipatani, na nimekuexplainia kwa nini. Nimekuexplainia moja kwa moja kwamba siwezi kaa na mtu hapa, eh? Mimi mwenyewe Mkristo Mkatoliki, eh? Najua Biblia ilisema nini. Hata kujenga hekalu ya Mungu, huwezi kubaliwa kujenga hekalu ya Mungu kama mkono wako imemwaga damu, jinsi ambavyo Daudi alikatazwa. Unakaa hapa na mtu unajua tu vizuri huyu mtu ni muuaji, haiwezekani bana.
Okay.
Mimi hamwezi kunipata kwa hiyo vitu, na si ati ni kwa chuki ama nimekuambia it's nothing personal. Mimi hata sijawahi kukutana na yeye ati kuzungumza ama kufanya chochote na yeye. Maadili yangu na yake haipatani, so there is no condition, I have no conditions under which hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa. Siwezi, siwezi kubali.
Yeah? All right. Kuna
Hawa ndugu zetu wa upinzani nimekuelezea kwamba kwanza tuanze na kukubaliana Kenya mpya ambayo tunaiona, ambayo watu wanataka kuiona, tuweke blueprint pale, wale ambao watakubaliana na sisi kwamba this thing is not about ukubwa, sio about positions, sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions mna
Nani kiongozi wenu kwanza? Tuanze hapo.
Linda Mwananchi kinaongozwa na vijana bana. Hii ni movement ya wananchi.
Hakuna the simple tunafuata.
Hamna, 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 hamna.
Kwanza tumesikia Sifuna ndio leader.
Kwa sababu unajua huu uongozi si wa kujipatia, lazima upewe na wananchi wenyewe. Mnanielewa? Lazima upewe na wananchi wenyewe. Na hii movement kama ingekuwa about viongozi, unajua kuna wakati walikuwa wale watu wa Linda Ground walikuwa wanatuchekelea wakisema wao wako na wabunge wengi. Sisi tulikuwa tunawaambia nyinyi mhesabu wa viongozi, sisi tunahesabu wananchi. Nani ako na wananchi wengi? Kwa sababu as political leaders kitu ambacho ni muhimu zaidi ni ile support ambayo uko nayo ya wananchi, na kwa sababu hii movement ni ya wananchi wenyewe. Hakuna mtu hapa anaweza kusema ati yeye ndio. Hii movement is owned by all of us and it is not about Sifuna. Sifuna ni jina tu. Sifuna ni jina tu, lakini sisi wote ambao tuko ndani ya hii movement tunaamini kwamba it is not about any one leader, it is about all of us as a movement.
Role yako katika Linda Wananchi, umesema tumesikia story hapa nje, Sifuna Kalonzo ticket, Kalonzo Matiang'i ticket, Sifuna Matiang'i ticket.
Naam.
Hiyo discussion inaendelea?
Sisi kumbe hujakuwa ukinisikiza. Kuanzia tuanze umwami, haujakuwa ukinisikiliza.
Nimekusikiliza vizuri.
Tunazungumzia maadili ndugu yangu. Tunazungumzia, tushakubaliana RutoMustGo, si ndio?
Yeah.
Lakini ile nchi ambayo tunataka kuona baada ya yeye kwenda ni nchi gani? Haya ndio mazungumzo Linda Mwananchi inazungumza. Sisi mambo ya positions kwanza, sijui unajua kuna World Cup inaendelea sasa hii. Kwanza lazima tukubaliane on a platform, si ndio? Tuseme day one, hii ndio kitu tunaenda kufanyia Wakenya. Tuna mambo ya mauaji haya tunamaliza, tuna disband hii vitu ya mapolisi ya kunyakua watu, tunataka kulipa hiyo reparations, turuhusu uhuru wa vyombo vya habari, turuhusu uhuru, tumalize ufisadi, tulete wawekezaji wapatie vijana wetu kazi. Once you agree with that, then mnatafuta team ambayo inaweza kudeliver hiyo dream. Na ndugu yangu, bila team unaweza gawa positions. Kama sasa jana tuliona game ya Ivory Coast na
Netherlands.
ilikuwa Netherlands ama Sweden?
Netherlands.
Ah, uko sure? Norway.
No, Norway, sorry, Norway, Norway.
Norway. Unaweza panga kikosi ya Norway bila team. Ati wewe utacheza namba hii, wewe utacheza na hakuna team. Unaanza na team.
So what is happening is a team.
What is happening now is the platform, the changes that we want to bring about in the country. Then we look for people who agree with that platform. Then we look for a team that can deliver that platform. Then you assign positions. You can't just start and say, oh, it's not about being president or deputy president. By the way, people don't know that Sifuna is very comfortable in the Senate. It has been the honor of my life to be the senator of Nairobi. Not many people get elected to the Senate. So it is not about these positions. It is about what country do we live in. As a senator of Nairobi, am I happy that my people are being killed in Mathare? I am not happy. This is a burden. Am I happy that every day there is a fire in Gikomba? 90% ya soko imechomeka juzi. Na tunajiuliza, unajua mpaka saa ingine unafikanga mahali unajiuliza, hata kama ni kusema ati unatuma support ama hata unatoa statement kusema pole. How many times, like unatoa statement daily kuomboleza mtu ameuawa na serikali? Na ndio maana tunajituma tunasema si tumalize tu hii mambo basi. One of the things that we want to do sisi kama wanalinda mwananchi, tumeingia sasa kikosi yani ile time ya uchaguzi ndio hii imeingia. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kufikia mwezi wa 8 lazima tukue organized. Vile watu wanatuambia Tukue organized, tukuwe structured, watu wajue how can I plug in. Huku Kisii tunaweza anzisha chapter yetu ya women, ya vijana, ama tunaweza, how can we plug that in? So that is a conversation that is going on now so that we are able to get organized. Number two, we want to develop a platform. A platform means that we want to give you what we are going to do differently and explain it to you the way we have tried to explain here that this country can be run differently. Hii Kenya inaweza kuendeshwa kwa njia tofauti ambaye haimdhuru mwananchi, ambaye inambenefit mwananchi. Iwapo watakubaliana na sisi kwamba hivi ndio wangependa kuona hii nchi ikiendeshwa, sasa ndio tukae tuulize nani wanaweza kufit katika hii platform ama hii proposal ama hii hatutaki kuita manifesto kwa sababu watu wamechoka na hiyo word. Watu wanarusha manifesto huku wanasema, "Oh, tutawajengea stadium 10, sijui tutawajengea nini na nini," lakini hawatekelezi. Tunataka tukubaliane na Wakenya kwamba kuna mambo ambayo tunataka yasitishwe ama yasimamishwe na kuna mambo ambayo tunataka kuanza kuona katika uongozi wa taifa hili letu. Baada ya hiyo tumetengeneza framework hii, tutajua ni nani ambaye anaweza kutekeleza haya mambo ama kuhakikisha kwamba anaongoza kikosi ambacho kinaweza kuleta haya mabadiliko ambayo Wakenya wanataka. Kwa hivyo mtupe muda tu, haitachukua zaidi ya mwezi mwingine mmoja ili kujua kwamba tutakuwa organized namna hii, tutakuwa structured namna hii, kwa sababu wakati wa uchaguzi umewadia na hamna muda mwingi wa kufanya mambo mengine. Na ukumbuke hatuko katika kipindi rasmi cha kampeni. Sasa tutachukua muda pia sisi tuweze kujipanga vizuri, maanake hatutaki kuwaangusha wale Wakenya wengi ambao wanajiita sisi ndio Sifuna, wao ambao wanajiita sisi ndio Linda Mwananchi, wanatutegemea kama viongozi wao kuhakikisha kwamba tunakuwa structured, tunakuwa organized, wajue vile wata plug in na wajue vile wanaweza kusukuma hii movement mbele. Ambiwa lipa Nyakundi pesa yake, unakataa kumlipa kwa sababu ya delay, interest inapanda mpaka inafika 2 million shillings. Iko kwa report ya 2025, si ati nini nini. Pending bills ameandika, kuna pending bills amesema yeye mwenyewe hatalipa 1 billion shillings. Auditor General ametuambia sisi kama watu wa PAC ya kwamba the county has not provided any reasons kwa nini hawa watu hawako eligible kulipwa. Haya, Kisii Mother and Child Hospital, 100 million shillings has been spent there, lakini project imesimama. So wacha niwaambie kwa nini hawa watu wanatuita majina. Hawa jamaa wakikuja pale, pia sisi huwa tunawauliza explanation. Mtu kama ana explanation anaanza kutuita majina. Cecily Mbarire alikuja akatuambia alitoa milioni 10 kwa mradi wa County Aggregation Park, akaenda kupiga bashi ya watu wa boda. Alisema na mdomo yake mwenyewe. Unaona? Aya, Muthomi Njuki, gavana wa Tharaka Nithi, alikuja na responses zilikuwa mbaya. Tukamwambia, ndugu yetu, unajua sitaki nisome useme ati document nimesoma mambo yangu. Tukamwambia, hebu tusomee hii kitu umetuandikia kama Senate, una explain hii pesa. Akasema amesahau miwani nyumbani because anaona, he can see where we are going. Vihiga, my brother, Vihiga walikuja wakatuambia pia walitoa shilingi milioni 5 ya kupiga housewarming bash ya nyumba ya Spika.
Ya speaker.
Ndugu yangu, mbele tu ya Mwenyezi Mungu, kama watu ambao tumechukua kiapo kulinda pesa ya wananchi, kweli ni nani ambaye anaweza kukosa kuuliza haya maswali? Lazima tungeuliza haya maswali. Wakaambiwa, wakakuja wakasema kama Council of Governors hawatakuja mbele ya Senate. Unaona? Wakakataa kuja. Tukawaambia sawa, ati mpaka kina Sifuna watolewe kwa hiyo kamati. Nikawaambia huwezi chagulia Senate nani anakaa katika kamati gani. Wao wako na Council of Governors. Hatujai sema Simba atachair hii ama Simba atachair hii. Hiyo ni mambo yao. Wakaambiwa na speaker wa Senate, leteni ushahidi. Leteni ushahidi. Wakapewa muda. Walikuja, unajua wanatu accuse in public, lakini wanakuja ku apologize in private. Si walikuja wenyewe kama Council of Governors wakasema tumalize hii mgogoro. Wao wenyewe walipoulizwa wapi ushahidi, kwa sababu mimi mbali na wale magavana ambao tunaweza sema ati ni marafiki, hao watu wako na access kwa information yote, communication yangu. Kama nishai ambia governor nipatie pesa ama utaona maneno, wanaweza kutoa ushahidi, wanaweza kutoa ushahidi. Uliambiwa na Murkomen wanafuatanga kila mahali, wanajua mpaka saa ile Sifuna analalanga na nimelala wapi na nani. Alisema. So kama wako na hiyo ushahidi, si watuletee ama waweke kwa public. So wenyewe walikuja wakasema hapana, wacha tuendelee. Now they are appearing, they are appearing. Tunangojea Simba, tunangojea Simba tarehe 13.
Hii mwezi imeanza hii Julai 2026.
Karibu.
Nyaribo anafaa kuja tarehe 23 mwezi wa Julai 2026. Nitamuuliza hizi maswali na nataka mfuatilie majibu yake.
Nitakuwepo.
Bas.
Nitakuja. Sasa.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.